La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Afya ya akili kutoka kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Afya ya akili kutoka kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai.
We are going to have
Sema amina nzito popote pale ulipo.
Amina.
We are going to have a subject with a heading, The Mental
Piga na makofi ya kutosha tena zaidi.
Amen.
Health from Jesus Christ, the
Katika uumbaji wa Mungu,
Yes.
living.
Mungu alimuumba mwanadamu akampa akili.
Amina.
In the creation of man, God
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Na akili za mwanadamu ziko akili aina tatu.
created man and gave man brain.
Amen.
There are
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Say amen and be blessed more.
Zipo akili aina tatu. Kuna akili ya mwilini, kuna akili ya moyoni
There are three types of brain: the brain of the body, the brain
Amen.
na kuna akili ya nafsi.
of the heart, and the brain of the soul.
Amen.
Watu wengi wameshindwa kupenya kimaisha
Most people were not
Ndio.
kwa sababu wameshindwa kutambua aina tatu za akili ambazo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu.
able to penetrate in life because they are not able to know or identify the
Amen.
Na leo Mungu atazifufua akili zote ambazo zimekufa ndani yako,
three types of brains that God has given them. And
Amen.
na mwaka 2022 utakuwa mwaka wa mpenyo usiokuwa na kawaida.
today God is going to and today God is going to bring out all the
Amina.
Kuna watu akili zao zimestaki, hawawezi kuiona kesho wala.
three types of brain in you, and you are going to get a penetration in this year.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo, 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kukuletea mashambulizi fulani.
Amina.
Amen.
Huwezi kushambuliwa tu na kila mtu.
You can't be attacked.
Ndio.
Shetani anatafuta mtu ambaye ana akili ambayo inaweza ikakutesa au ikakusumbua.
The Satan finds someone who has the mind that can be
Amen.
Na shetani siku zote hatumii vitu vyenye udhaifu.
attacked or be tortured upon.
Amen.
And always the Satan doesn't use the weak.
Alipotaka kutumia wanyama kati ya wanyama Mungu aliyowaumba,
Ndio.
Among the animals that God created, the Satan used the
alitumia wanyama wenye akili werevu.
Amina.
Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
animals who were wise enough, as like the
Amen.
Manake alitafuta mnyama mwenye akili zaidi
snake that was wise more than any other animal in the world
Amen.
aliyechangamka na anayeweza kumtumia kutimiza kusudi lake.
that he can
Na
Amina.
use to accomplish his target.
alipotaka kumharibu mwanadamu alichagua kwenye makundi mawili ya wanadamu.
And when he wanted to
Amen.
Kundi moja ni la kimwanaume ambaye ndiyo Adamu wa kwanza.
destroy man, he used two groups.
Kundi la pili lilikuwa ni mwanamke ambaye ndiyo Adamu wa pili.
The first group was Adam, and the second group was the
Amina.
Hawaitiki hawa watu, lazima watakuwa wameshaloga.
lady who was the second Adam.
Amina. Yes.
Clap more for Jesus.
Akili ya Adamu wa kwanza ilikuwa haina uwezo kama akili ya
The brain of the first Adam,
Amen.
Adamu wa pili ambaye alikuwa ni mwanamke.
Amina.
of the second Adam was a lady.
Mwanamke ana akili kubwa kuliko ya mwanaume.
Amen.
A lady has more brain than a man.
Wanaume hapo watanikasirikia, lakini nataka ufahamu vizuri sana.
I know men will be angry at me, but I want you to
Amina.
Hebu sema amen na ubarikiwe sana.
understand me very well. Say amen and be blessed more.
Amina.
Akili ya mwanamke imekuja kuongezea akili ya mwanaume.
The mind of a lady has brought to increase
Amina.
Hawaelewi, ndio kitu ambacho nashangaa.
the brain of a man.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke ana IQ ya juu zaidi kuliko mwanaume, ana uwezo wa juu zaidi kuliko mwanaume.
A lady has a higher IQ than a man, has a higher
Kwa hiyo
Amina.
ability than a man.
akili yake imekuja kumalizia, imekuja kuongezea ile akili ambayo ilipungua kwa mwanaume.
So her mind has come to accomplish the brain that the
Amen.
Hawaitiki hawa watu.
mind that wasn't as sufficient to
Sasa mimi nifanye namna gani?
Yes.
a man.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Kwa hiyo shetani alipoenda kwa wanyama
So when the
Amen.
akachagua nyoka.
Satan went to the animal,
Amen.
Alipokuja kwa wanadamu akacheki aina ya akili walizonazo,
used the snake. And when he came to man and checked the brain
Ndio.
akaona ya kwamba akili ya Adamu haijachangamka, haina mpenyo.
that they have and saw that the brain of Adam was not that
Yes.
Akatafuta ile akili inayoleta majibu haraka haraka,
sufficient and was searching
Amen.
akili ya mwanamke.
for the brain that was giving out results on
Amina.
Akamchomoa, akamtumia anapotaka kumshambulia Adamu na kushambulia ufalme wa Mungu uliokuwa kwenye bustani ya Edeni.
time, and used the brain of Eve to use it to attack Adam and the kingdom of God that was in the Garden of Eden.
Amen.
Hawataki kuitika. Sasa nifanye namna gani?
They don't want to respond.
Amina. Yes.
Kwa hiyo Paulo anapotushauri kuhusu kuishi na wanawake, anasema ishini nao kwa akili, kwa sababu uwezo wao mwingi
Amen. So when Paul advises us on living with women, we should live with them
Ndio.
uko kwenye akili.
with brain because their
Amina Baba.
Manake Mungu amewekeza kwenye akili zaidi kuliko eneo lolote kwa mwanamke.
ability is in their brain. That's it's God has given them the highest
Amina.
Hawasemi amina. Ndio maana
ability of thinking, the women.
sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Ukiona mwanamke ambaye akili zake hazileti matokeo na matunda katika familia,
When you see a lady or a
Ehe.
uwe na uhakika amelogwa,
woman that her brain is not giving out results, know
Amina Baba.
imeshachukuliwa.
that is already taken.
Sema amina nzito zaidi.
Say amen and be blessed.
Amen.
Ongeza amina ambayo ni kubwa zaidi.
Increase your amen that is strong.
Amina. Yes.
Ongeza ameni ni kubwa zaidi.
Increase them your amen.
Amina.
Ndio maana unapoona mwanaume anaitwa kichwa,
Amen.
That's why when you see a man is called the head,
kuna akili inakaa kichwani, kuna akili inakaa kwenye nafsi,
Ndio.
there is brain
Amina.
na kuna akili inakaa kwenye moyo.
in your head, brain in your soul, and brain that stays in your
Amina.
Mwanamke akili yake kubwa ni ya nafsi na moyo.
heart.
Amen.
Most of the brain of a woman is in the soul and the heart.
Mwanaume akili yake kubwa ni ya kichwani.
And the most of the part of the brain of a man is in the
Amen.
Hawaelewi.
head.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina Baba.
Ndio maana shetani ilikuwa ni vigumu kuhojiana na Adamu na kupata majibu,
That's why it was difficult for
Ndio.
lakini kwa mwanamke ilikuwa ni rahisi sana kupata majibu.
the Satan to converse with
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kuna aina ya akili ambayo Mungu anaitafuta
Adam, but it was easy to converse with Eve. There's a type
Amina.
na kuna aina ya akili ambayo shetani anaitafuta ili aweze kuleta mashambulizi.
of brain that God is searching, and there is type of brain that
Amen.
Mungu anatafuta aina za akili za wanaume na wanawake
Satan is finding so as to attack.
Amen.
God is finding the type of brain of
ambazo zinaweza kuleta mpenyo
Amina.
men and women that can bring out a penetration in
ndani ya kanisa au ndani ya huduma.
Amen.
their church and in the service.
Hawaitiki. Na shetani ubarikiwe.
Amina.
Na shetani naye anapotaka kuleta mashambulizi mahali,
And the Satan too, when wants to bring
Ndio.
huwa anajaribu kutafuta akili.
heavy attacks, usually finds a brain.
Ndio maana Mithali 23 anasema kuna akili zisizofaa.
Ndio.
Manake kuna watu wana akili lakini hazifai kwa matumizi
Means there are people that have brain, but they are
Amina.
halisi.
not,
Amen.
Zimeandaliwa kwa sababu watu wabaya wameandaliwa kwa ajili ya wakati mbaya.
they are prepared because bad people are going to use them
Amen.
Hawaitiki.
on a bad times.
Amina Baba.
Na watu wazuri wameandaliwa kwa
Yes.
Good people are prepared for good
ajili ya nyakati nzuri. Kwa hiyo
Amina.
season.
unapoona unashambuliwa na mtu ambaye huelewi kakuchukiaje,
When you see you are being attacked,
Ehe.
huelewi umemkosea nini,
you don't understand what you have
Ndio.
hujui kwa nini ameamua kupanga majeshi ya kukushambulia, ujue akili yake ni mbaya na
done. You don't know why he has decided to arrange armies to come and attack you.
Amen.
ameandaliwa kwa ajili ya nyakati mbaya za mashambulizi kwenye maisha yako.
Know that your brain is bad and he has been prepared to come on a
Kwa hiyo
Amina.
bad season in your life.
chunga sana jinsi unavyopambana naye.
Amina.
To come and attack you.
Yes.
Hawaelewi hawa watu kitu ambacho.
Amen.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Unapoona unashambuliwa na mtu ambaye kwa kweli uelewi kwa nini ameamua kuvaa silaha za kukushambulia wewe, huna
Ndio.
And you don't
ulichomwibia, huna
Ndio.
understand what has made the
ulichomdhulumu, huna ulichomkosea,
Amen.
person to come and attack you.
lakini kajipanga, ni ofisini, ni mtaani, ni jirani, ni ndani ya kanisa,
You have not wronged the person. You have not hurt the person.
Yes.
kaamua tu kuvaa majeshi,
He has just
Amen.
kuunda majeshi kukuataki.
wear armies to come and attack you.
Amina.
Ujue ni akili mbaya iliyoandaliwa kwa ajili ya wakati mbaya ambao unapaswa kupita kwa wakati fulani.
You should know it's a bad mind that is prepared for a bad season.
Kwa hiyo chunga sana jinsi ambavyo
Amina Baba.
So be careful with the things
unavyokabiliana naye.
Amen.
that you are facing or that are torturing you.
Hawaitiki hawa watu, wanashangaa sana.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed.
Barikiwe mzee. Ndio maana leo Yesu anataka mwaka huu kukabiliana na mambo ya mwaka huu.
That's why today Jesus Christ wants you to be able outstand the things of this new year.
Ni lazima upokee akili mpya kutoka kwa Yesu ndani ya msimu itakayokufanya matokeo yawe mapya pia, tofauti na aina za matokeo ambayo umekuwa ukiyapata miaka mingine yote.
Give you a mind that is able to give you greater results that are greater than the results you have been getting on the past or previous years.
Kamata kichwa chako, sema Bwana Yesu, niko tayari kabisa kupokea akili mpya ndani ya msimu mpya ili nipate matokeo mapya ndani ya mwaka mpya kwa damu ya Yesu Kristo.
Say, oh my Lord, I'm ready to receive a new brain in this new season so that I can get results through this new year by the blood of Jesus Christ.
Sema Yesu nisaidie.
Say, oh my Lord, please help me.
Ungepiga makofi mazito sana.
Increase your clap for Jesus.
Sasa unaweza kuona vizuri kwenye maandiko matakatifu.
Now, now you can see very well in the Bible, the first thing that God did
Jambo la kwanza ambalo Yesu analifanya wakati anadili na wanafunzi wake, mwandishi anasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
when he was dealing with his disciple, the Lord revealed them their brains and their minds so that they can understand the reading.
Kamata kichwa chako, sema Bwana Yesu, naomba unifunulie akili zangu nipate kuelewa na maandiko.
Say, oh my God, please reveal for me so that I can understand the reading.
Kuelewa na maandiko maana yake nini?
Amen.
To understand the reading, what is
Umeandikiwa nini? Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, tena mmemshinda shetani.
What is written? I've written for you, youth, because you have strength and you have defeated the Satan.
Kuna andiko ambalo limeandikwa kwa ajili yako mwaka huu, na ninaamuru litimie katika jina la Yesu.
And I proclaim it to happen in the name of Jesus Christ.
Nasema ninaamuru litimizwe katika jina la Yesu.
I proclaim it to fulfilled in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru litimizwe katika jina la Yesu.
I proclaim it should be fulfilled in the name of Jesus Christ.
Mwachie huyo mama, mwachie. Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed.
Amen.
Ongeza amina tena na ubarikiwe zaidi.
Increase your amen and be
Amina.
Kumbe unaweza kuona Mungu anapotaka kutumia kuandaa jeshi la kushambulia shetani,
blessed. You can see when God wants to prepare an army,
Amen.
huwa anawapa akili zisizokuwa za kawaida
Amina Baba.
usually gives greater minds
ili waweze kukabiliana pia na mambo yasiyokuwa ya kawaida.
so that you can be
Amen.
Kuna watu wenye akili za kawaida
able to defeat the impossible.
Ndio.
ambao maisha yao pia ni ya kawaida.
There are people that have normal minds, that their
Amen.
Jamani, hapa mbele watu hawaji kunisalimia, wananiletea hela.
lives is normal. People in front here are bringing money for me, not to greet me.
Sasa naona wengine wanaletea mikono, wanakuja kunishika mikono.
They are not coming to hold my hands, but to give me money.
Mzomee shetani kwa nguvu zako zote.
Mock the Satan with all your strength.
Ungepiga makofi ungekuwa unabarikiwa zaidi.
Increase your claps and cheers for Jesus.
Yaani kuna watu wanaona hapa hapa, naomba na mimi nikamsalimie.
Amen.
Hapo sasa.
Sema amen.
Say amen.
Amina Baba.
Jamani, salamu ya bila kitu mkononi huwa hainogi.
Amen.
A greeting without something on the hand is not satisfactory.
Hakikisha umebeba kitu mkononi ili ufanye nini? Salamu ipate
Amen.
kunoga. Sema amen na ubarikiwe sana.
So that this greeting should be
Amina Baba.
Na unaposalimia uje na kusalimia na kitu cha kueleweka ambacho ukimsalimia kuhani hivi anatikisika pap.
satisfactory. And when you come and greet me, you should come with something that is understandable.
Hapo sasa.
Amen.
Sasa unanisalimia na change
You're greeting me with a change.
zinaambatana na tiketi za daladala.
It's coming along with a bus transport
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
ticket.
Sasa unapoitika kwa jina la Yesu kuna mumunya maneno, unaniloga hapa madhabahuni.
The Satan has failed. Amen.
Itika kwa kishindo kabisa ili uweze kubarikiwa kwa nguvu zako zote.
Increase your Increase your amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Ongeza amina yenye nguvu, utakuta unabarikiwa zaidi.
Increase your amen with enough strength and energy, and God will bless you.
Mungu akufunulie upate kuelewa alichokuandikia mwaka huu.
God should reveal to you so that you can understand what He has written for you.
Amina.
Hawaelewi.
They don't understand.
Watu wengi wanaposoma andiko hili
Most people, when they read this,
Yes.
wanadhani ya kwamba Mungu alimfungulia wanafunzi waelewe Biblia.
they think that God has revealed
Amen.
Hakuwa na lengo la kuwapeleka kwenye chuo cha kusoma Biblia
the disciple to understand the Bible.
Amina.
kwa maana wajue mahubiri.
By the meaning they should know the preaching.
Alikuwa anataka wajue walichoandikiwa na Mungu,
He
Amen.
ahadi za Mungu juu yao kupitia maandiko matakatifu.
wanted them to know what God has written for them. What is for them through
Amina Baba.
Ukitazama Biblia unajiona wapi?
the word of God.
Yes.
Amen.
Ukilitazama neno la Mungu unajiona wapi?
When you see the word of God, where do you
Amen.
Unajikuta kwenye viwango gani?
see yourself?
Yes.
Which levels and standards do you find yourself?
Unaiona hatima yako?
Amina.
How do you see your destiny?
Barikiwe mzee. Ehe. Unajiona wapi? Geukia jirani mwambie, ukitazama neno la Mungu unajiona wapi?
Where do you see yourself? Look at your neighbor and tell your neighbor, When you look on the word of God, where do you see yourself?
Sema amen, ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Muulize tena, mfanyie fujo kidogo, muulize unajiona wapi?
Ask him again and
Unajiona wapi?
tell him, where do you see yourself?
Sasa kama neno linahubiriwa unajiona huko makaburini unazika, unazika, au linahubiriwa unajiona, sema
When the word is being preached and you see yourself on the graveyard, or it's being preached and you see yourself,
ninakukumbusha kijijini mahali ulikotoka.
that reminds you in the village where you're from.
Sogea. Uwe na uhakika kabisa hujakusudiwa jambo kupitia ibada ya leo.
You should know that you have not been intended
Amina.
Lakini leo na uhakika kuna watu wengi ambao Mungu amewakusudia makubwa kupitia ibada hii, na ndivyo ambavyo Mungu atakavyowafanyia katika jina la Yesu Kristo.
anything through this service. But today I'm assured that most people will be delivered through this service. And that's how God is going to do in the name
Amen.
Amina ambayo ni kidogo haina msaada wowote wa kutusogeza mbele
of Jesus Christ. Few amen are not
Amina.
katika ibada hii.
having any help in this service.
Sema ameni ambayo ni nzito na ya kutosha.
Say a strong amen.
Piga na makofi ambao ni makubwa zaidi, utakuwa unabarikiwa.
Amen.
Clap strongly for Jesus.
Hebu endelea mstari ule pale uliposoma.
Mstari wa 45.
Verse 45.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kamata breki hapo.
Amen.
Amen.
Afya ya akili ni kufunuliwa au kupewa maarifa
Mental health is to be revealed or to be given a knowledge
ya kulitumia neno la Mungu
on how to use the scriptures of God
Amen.
kupitia imani.
through your faith.
Sema amen na ubarikiwa sana.
Say amen and be blessed.
Amina.
Kuweza kukuletea matokeo halisi.
So as to bring you results in the
Amen.
Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 24, soma pale.
reality. The book of Matthew, chapter 47, verse 24.
Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Mtu mwenye nini?
Akili.
Mwenye akili, kuyatumia maneno, kuyafanya. Mtu anayesikia neno alafu akalifanyia kazi anaunganishwa na akili, aina fulani ya akili, atafananishwa na mtu mwenye akili.
When someone hears the scriptures and work upon it, will be resembled with
Amina.
Sasa kufananishwa na mtu mwenye akili, anajaribu kuzungumzia akili ya mwili ambayo inapokea elimu ya kawaida ya dunia hii
someone with brain. To be resembled with someone with brain is explaining the brain of the body that receives
Amen.
ya watu walioelimika.
the
Amina.
Anasema sasa mtu ambaye anaweza kuyasikia maneno ya Mungu
things from the educated people in this world.
Ndio.
Saying that someone is able to listen on the scripture of God and work on them will be resembled,
na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili, kwa sababu kuna akili mpya anayoipata ambayo inaendana endana na ile akili ambayo inawasaidia watu kupata professional fulani, kupata degree, kupata masters, kupata kuspecialize kwenye eneo fulani.
because the brain that he gets is being resembled as the brain that is giving their people the ability to get
Sema amina na ubarikiwe sana.
skills in different professionals.
Akili inayowaandaa madaktari, inayoandaa manesi, inayoandaa mainjinia, inayoandaa mawakili, mahakimu, inayoandaa marubani na wengineo.
The brains that are preparing doctors, nurses, engineers, lawyers, the brains that are preparing the pilots.
Kuna akili fulani ambao wakispecial kwenye eneo fulani inaelewa vizuri na inaleta matokeo.
There is a certain brain, once they have, they can give them the ability to specialize in a certain aspect and give out big results, as a pilot can be able to fly a plane.
Ni mtu anasoma darasani alafu ghafla unamkuta anarusha ndege huko angani. Ni amespecialize kwenye eneo fulani, kwenye aina fulani ya akili ya mwilini.
There's a certain type of
Amen.
brain of the body.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Watu wengi sana wameishia kwenye akili ya mwili.
Most people have ended up on the brain of the body.
Je, kuna akili ya mwili? Ndiyo. Kolosai sura ile ya 2 na mstari wa 18, akili ya mwilini ya mahesabu, akili ya mwilini ya sayansi, akili ya mwilini ya theolojia, akili ya mwilini ambayo inawafanya watu wapate taaluma fulani.
Colossians, the book of Colossians, chapter 2, the brain of the body, of theology, of science, that makes people to attain a certain professional.
Soma.
Read.
Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu.
The book of Colossians, chapter 2, verse
Ehe.
Angalieni
Ndiyo.
8.
mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, Na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ndiyo. Ehe.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Mstari wa 10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye
Mstari wa 18.
Verse 18.
Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 18. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivunia bure kwa akili zake za mwili.
Akili za nini?
Za mwili.
Za mwili. Kuna akili za mwilini.
Senses mind.
Amen.
There is the mind of the body.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza.
Jesus Christ says, go and make the nations my disciples.
Yes.
Manake muwafanye wanafunzi watakaojifunza, watakaopewa akili, muandae kiakili
My disciples by baptizing them. Meaning you should make disciples that will
Ndio.
ili wajifunze.
learn, that will be able to learn and have the mind to learn.
Amen.
Mungu afungue akili yako ujifunze mambo ya ufalme.
God should open your mind.
Mungu afungue akili yako ujifunze mambo ya maisha yako.
God should open your mind and open the things of your life.
Mungu afungue akili yako ujifunze mambo yatakayokupeleka kwenye hatima yako.
God should open your mind so that you can learn of the things that can take you to your destiny.
Ruka juu, sema napokea.
Jump up.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa